Utamuadvise aje?
Mimi nitaeleza yeye akuje na hiyo mke wake hapa, ni wakalise chini, niongee na hawa, nijue kwa nini huyu msichana ana depress huyu kijana yangu, ama kijana yangu ndiye ana makosa. Tunaweza kusema hivyo, na pengine yeye ndio ana makosa. Tukishamaliza tutawaeleza vile sisi kwa hivyo miaka zote tumetembea na tumepanda mlima na tumekaa mpaka saa hii.
Msichana akakwambia hivi, acha sasa ni assume ako hapa. Msichana akasema wiki alienda sherehe na marafiki, akienda kazi huko Mombasa. Bahati mbaya ama mzuri, hizi vitu zinafanyikanga. Akapita na msichana mwingine, bibi akajua, bibi akasema anataka divorce. Utakubali?
Hapana, siwezi kubali. Lazima tuongee kuhusu hiyo msichana na tumalize hiyo maneno kama sisi wazazi na vijana wetu na msichana wetu.
Ani msichana sasa ameosema kijana ndiye alilala na msichana mwingine. Juu msichana anaona kijana afai kulala nje na alilala kimakosa, ama wanasemanga kunanga makosa hapo.
Eh.
Yes, alilala. Sasa mzee, wewe utaadvise aje? Wewe hapo?
Mimi sitakubali huyo mke wa kijana wangu aende. Nitaongea na yeye na nitakanya huyo kijana wangu asijaribu tena kurudia jambo kama hiyo, kwa sababu hiyo ni kupoteza hii. Saa ile wanagombana, wanapoteza hii watoto. Huyu akienda na watoto kwao, nani atalisha?
Na wewe mama Wiki angefanya hivyo ukiwa barubaru,
Baba? Eh.
ungemsamehea?
Kulingana na mama Wiki, kwa sababu mimi ni mwanaume, sisi tunakuanga tunasamehe watu wengi sana, kwa sababu hata unaweza tembea unafikiria wakati nilikuwa nachukua yeye, si nilikuta yeye kama yeye ni mtu mzima, na nilichukua yeye kwa wengine. Kwa hivyo naweza kumsamaha tu, kwa sababu tusaa nitapeleke yeye wapi, na tayari ona matiti yake sasa imeisha,
Bale hapo wewe ndio umeniambia advice suppose,
kwa sababu nikitupa yeye, hata hao watoto yake akina Wiki watasema unapeleka mama wapi? Sasa tutakaa chini na tuangalie, lakini nitamsamehe tu, kwa sababu sisi katika
lakini hujaifanya hivyo.
Hapana.
Unajua wanasemanga mganga jigangi.
Eh, lakini sijawahi.
Mara mingi unaweza kuwa na advice mingi until hiyo kitu ikufikie.
Mm.
Yeye ni haki.
Hata pasta unapata anaweza hubiri vizuri,
Kwanza kwa kanisa, yeye ndio nini huko mama assembly huko.
unaweza hubiri vizuri until ikukujie, ama unaweza kuwa na advice kina mama kuhusu wazee wao until upate mzee wako ndio hiyo tabia.
Mm.
Unaweza fanya nini leo upate? Kulikuwa na kitu tulikuwa tuna discuss last week. Kuna familia ya kina Wiki sasa walishuku baba yao ako na familia ingine ndogo, wakaenda kufanya investigation na mama Wiki na watoto.
Mm. Mhm.
Tunashuku baba vile tunamuona siku hizi ako na familia ingine juu wazee wanaweza ficha, labda ako na familia ingine Mombasa,
Eh,
Mm.
ameweka vizuri hadi pesa, anajua vile anawabalance.
eh.
Kwenda kufanya investigation, unajua answer walipata, wao ndio familia ya pili, si wa kwanza.
Mm.
Kumbe wale ni wa kwanza. Sasa pia watu wako na masiri, ukipata hivyo utafanya nini sahii?
Mm. Mimi nitamsamea sababu mimi ni mama asa nimeokoka.
Utakubali tu kuwa bibi wa pili sasa?
Pande wangu nitakubali juu sitamwambia wafukuze. Pande wangu kama mama kanisa.
Natamani nikuwe na hii wisdom yenu, sijui nifike hii age si yetu. Mtu hata akiambia tu mtu kimakosa I love you, wameachana.
Na kijana, wacha nikueleze, kwa hii dunia tunaishi kimakosa, na makosa inasemekana unasamehe mwenzako mara 77.
Ni hawa siku hizi.
Kwa hivyo usipokuwa mtu ya kusameheana, wewe sio mtu.
Mm.
Mambo inatokea inakuwa mzito, lakini unarudi chini, mnaongea, mnatekeleza, alafu basi. Kwa hizi manini zote hakuna mali makosa itokei, lakini wanavumiliana tu na maisha inaendelea.
Wow.
Kurudia makosa ndio makosa, ndio dhambi.
Yeah.
Lakini na bila kutenda dhambi huwezi kupata makosa. Kwa hivyo jambo ikitokea kwako, lazima uwe unaangalia na unaongea.
Hata kama hasira imepanda, kuna siku hasira itarudi chini.
Una- Unaweza tangu for 38 good years. Have you ever one day wanted to look at your wife's phone without her? Kuna ile curiosity ile yenye hebu niangalie. Kwa sababu unajua ukiona bibi mrembo anasema kwa wanaume sasa, bibi mrembo kuna vile si mwanaume peke yake anamuona, kuna wanaume wengi wanamuona.
Wengi.
Ushaiwashwa time ulikuwa kajenzi, unawashwa unaangalia simu yake kama ajui yenye hajaijua.
Na wacha nikueleze kabla sijakujibu. Unajua ukioa msichana mzuri kama hii yangu, lazima ujue ataangaliwa. Na ukioa mke ile watu hawezi kuangalia, jua huyo sio mke. Sasa huyu mimi nilisamuoa na mambo yangu sana naendanga kikazi kutafutia au chakula. Sasa mimi kwa phone hakuna siku nimeshika phone yake, na yeye hakuna siku ameshika yangu. Sasa
Ambiwaga phone ya mwanamke ni siri, ukiangalia
hiyo ni yake. Sasa sitaki nikiingia huko naweza kuudhika.
hutaki kufaint, hutaki anaweza anguka akiangalia.
Naweza anguka.
Anaweza, lakini yangu ina mambo. Lakini yeye atakangi kugusa, yani sisi tunaaminiana.
Na huwa na challenge women sana sana. Reason nasema women na si men kwanza. Women ndio wako na siri mingi kuliko wanaume. Ni mwanamke aliniambia that women have secrets. Kuna mwenye aliniambia saa hizi tukienda mbinguni, baba wiki nadhani yeye ni mjanja. Ile kitabu ikionyeshwa atajua hata hiyo ujanja yake, hata si square root ya ujanja yangu. Ati namuona tu yeye anadhani yeye ni mjanja na nampima tu. Hivyo ndo wanawake wananiambia. Ati huyu mzee anadhani yeye ni mjanja. Kumbe paka akitoka unapanya utawala. Ayopo hauna siri. Unajua, unajua mimi nimesomea tu kujua pali masiri zipo.
Mimi sina hiyo siri. Mimi sina siri.
Unaweza kubali aone sahi. Nimwonyeshe tu kitu.
Anaweza kubali.
Ebu weka password nimwonyeshe.
Sina shida na bwana yangu.
Hii nataka tu yani ki example. Ni mtu tu ni mwanamke aliniambia wanaume wangejua sisi ni nani, mngejua kwa nini tulikataa msikue kwa Garden of Eden.
Sina siri.
Hadi nikaogopa.
Kweli.
Si unaweza ogopa. Sasa kuna kitu huwa nafinya hapa, si kuhack simu, watu wanasemanga nimehack. Nafinya hash. Hiyo sasa sisi ni watu wa teknoloji zetu za Gen Z 916 hash 741 4 plus then hash then inaitwa kulaunch.
Oh.
Then unauliza hii simu umekaa nazo miaka ngapi?
Mwaka nne kama
Kama 6 hivi, 7 hivi.
sita.
Si kwa sababu hiyo sasa au hauna siri yote miaka 6
Sina.
kwa zinatoa siri.
Sina hata.
Nituliza hii nangojanga tena. Kuna mtu huitumia apart from wewe?
Hapana, ni yangu tu.
Yep. Nauliza hivyo ndio kuna wenye wanafanya ni mfanyikazi, ni mtoto.
Okay.
Juu pia mtoto anaweza kukuomba simu.
Hiyo ni siri yangu.
Mtoto ni wajanja,
Ni wajanja.
Ni wajanja.
labda ako campus na labda alipoteza simu akicall girlfriend, baba wiki apate hizo vitu aanze kukulaumu, kumbe hata wewe hujui.
Hii ni yangu tu. Hii ni yangu tu. Sipeanangi. Yaani tushei na mtu ni yangu.
Naona messages ni mingi.
Za kazi. Za wakati zingine ni za church.
Mke wangu anapenda church sana.
Naona tu
Mama kanisa.
when prayer becomes your habit, miracles become your lifestyle. Naona tu ni vitu za church tu, church tu.
Ni church. Yes, hata si ya pande ingine, ni ya kanisa. Unless pastor anipigie kama kuna mikutano, semina, tunatengeneza huko.
Wanaendanga mpaka Mombasa.
Tunaenda mbali
Iko cha enyewe unapenda.
kabisa.
So,
Bwana yangu alikubali niendange. Kama ni fare ni ananipea.
mbona wazee hawapendi church?
Shughuli ndio mingi. Shughuli yetu ni mingi kutafuta hii pesa.
Wanataka church.
Hampendi kuokoka, mnaekelea shughuli, si ndio?
Watoto pia hapa wanacheza, wanajiburudisha.
Naona wanacheza, hao ndio wa vijana wa kesho.
Future Gen Z. Hao ndio tunataka kuadvise wajue kama hii ndoa wataiconsider ama waiache. Lakini leo mmenijenga wisdom hadi na feel kichwa iko karibu kuchomeka. Mmeniambia ukweli mingi yenye nitakaa chini tena nikisahau zingine ni play tu hii video nikiandika notes.
Yes.
Ndio vitu ni mingi huko, lazima utake two time.
Mingi tu ni za kanisa. Naenda kanisa mbali, hata Tanzania tunaenda, lakini baba wiki ananisimamia transport nini kwa kulala, na nipea tu pesa.
Yeye anaogopa kanisa. Hiyo tu ndio nitaka kusema.
Anaheshimu.
Naogopa kanisa.
Naheshimu hiyo kanisa yao sana.
Hata kama aendi anatoa vitu zake najitolea yani.
Ndio kama pia una archive. Jaka ame archive Safaricom balance 24/4, thank you. Oh, hiyo ni vitu sijui za nini. Fraud tips are hizo happen. Sijui farifari za Call Africa Bank. Unajua ukiona mtu amearchive vitu za bank unaangalia labda kuna pesa unapata pahali na jana sio, labda kuna kagari una plan ku surprise na mzee ajui hii pesa imetoka wapi.
Hujui.
Unajua wanasema mambo ya wanawake ni magumu.
Magumu.
Lazima
Unaweza kuwa unampatia ka pesa kumbe ana save tu vizuri, ame save save anakusurprise.
naweka kwa chama.
Na siwezi soma surprise kama kuna surprise yako hapa mnanyamazia.
Eh, eh, eh. Tuna save kwa chama nini.
Acha niangalie blocked. Huko tunaangalianga vitu mingi.
Mm. Unajua nyinyi mmesomea hizi vitu, sio kama sisi.
Angalia kuna tu bure hizo block, unaona block za nini? Na hii hiyo naona si mbaya. Hii blocked. Angalia hii block. Ni conversation ya kitambo, hebu niangalie. Angalia tu kama kuna kitu. Unajua mtu akiblock kitu iko na reason.
Oh,
Mm.
It's either hataki watu wajue watu walikosana.
okay. Unajua hizo nyinyi majenzi, nyinyi mnaelewa hizo vitu sana.
Za kitambo.
Kwa saizi unaweza kumbuka watu wote waliblock. Kuna mmoja 0722, hiyo ni kweli kumbuka.
Za kitambo.
Na Pastor Mercy, hiyo unakumbuka?
Pastor Mercy.
Pastor Mercy.
Pastor Mercy ni bibi yenyu.
Ulimblock.
Ni kitu ya Pastor
Mbona ulimblock? Kama ulimblock makosa na uji. Huko Mei. Umeongea lini last?
Tumekaa labda tukiwa kanisani tu tunaongea.
Ulimblock makosa. Huo niulize mzee kitu sijui tu. Nataka nimuulize yeye ni nani. Unajua Pastor Mercy?
Pastor Mercy si walikuwa wanafanya kazi na yeye.
Kazi ya upasta.
Sijui walimu.
Nilikuwa walimu, nilikuwa nafunza shule ingine inaitwa Gitito Primary. Nikiwa na Mercy.
Okay.
Mm. Sasa bwana yake ndiye pastor wa kanisa yetu.
Oh,
Mi niliretire.
okay. Nikuulize swali hapa. Tatu niulize mzee tu. Hii ni men's conference. Ane hebu angalia hii message maybe unisaidie hapa. Anasema tafadhali mama Wiki. Hii ni 2nd February 2024, si ndio?
Mm.
Tafadhali mama Wiki, mimi siwezi kukanya mambo yako na mzee wangu, lakini heshima iwe kidogo juu ya watoto wangu. Najua nilikukosea, lakini ni kitambo. Saizi najaribu kurejesha mapenzi yangu na yeye. Unaweza hata tulia tu kidogo, tupendane kwanza. Bibi yake anajibu hapa, mimi sina shida, Ni wewe uliamua kumdharau na kumsahau. Nikamchukua nikamfanya mwanaume tena, nikang'ang'ana na yeye hadi heshima zake nikarejesha. Nilitumia pesa mingi kurejesha heshima zake na kufanya hiyo kanisa unayoitwa pasta saizi irudi. So tafadhali kabla unitext, na pia ni baba ya watoto wangu pia, tafakari hayo. Huyo akasema, okay, I'm sorry I miss and I was complicated then. I did not know it will end in this chaotic manner. Can we talk as woman to woman, as people who were once colleagues and best friends? Bibi yake akasema, I will under one condition, let this be a secret between the two of us. Akasema I promise. Akasema sawa. Bibi yake akasema sawa, nitakupigia nikueleze kwa simu. Mimi nalitext hapa niki kesi. Akaniambia sawa, shukrani. Amekuwa akicall na kivingi call hadi February this year kuna harambee 23rd, akisema oh, hiyo ni kina Miriam ama ya Eliud hiyo. Pastor Max akisema Miriam ati sawa, acha nitaongea na mzee tujipange. March 3rd unaona call. 5th May ametext bibi yako nini? Ati aki hata kama ni madharau, mbona uache nguo yako huku shwari? Akamuuliza nguo gani Masi? Mimi hii wiki sija kuwa huku. Ati ache uongo kwani sioni. Ati ache uongo kwani sioni. Hadi my daughter ananiuliza kama nilibuy nguo mzee. Bibi yake akasema aki uko na shida na naona kila mtu amind biashara yake. You cannot be trusted. You are too jealous. Plus unajua vizuri your man was mine. And if I want him to leave you, I can just snap my finger na uende. Akasema hata wewe unajisikia kamblock. Unaona inakuonyesha the time alikuwa clock 5th of May. Unaona story wana discuss, maybe wewe ndio unaielewa vizuri.
Okay.
Sasa hapa ni kama watu wanapigania mtu mmoja mwenye yeye ni first hapa, na unajua huwa pastor vizuri,
Namjua.
Yote ni vitu ilikuwa blocked up na tumezirikava. Hizo ni vitu wale block kitambo, but kitu imenitouch up wanashare bwana, hiyo ni kitu hivi.
Eh.
Hebu tumuulize tu mami, hii ni wewe unaweza tueleza tu vizuri.
Hii. Hizi ma message ulisema, hizi message zimetoka wapi?
Si labda za church.
Za church na unasema nini hapa?
Nasema ni labda pastor.
Nampatia jisomea, kama
Hebu jisomea hapo ya mwisho uone. Mama Wiki, unataka kunipeleka wapi?
Wapi sasa baba Wiki? Si gani hizi ni message cha za kanisa? Si unisaidie uniambie kama hapa kuna
Hebu kijana.
Sema.
message mbaya.
Yani kuanzia juu.
Hey,
Tafadhali Mama Wiki, mimi siwezi kukanya mambo yako na mzee wangu, lakini heshima iwe kidogo juu ya watoto wangu. Najua nilikosea, lakini ni kitambo. Saizi najaribu kurejesha mapenzi yangu na yeye.
Sikiza.
Unaweza hata tulia tu kidogo, tupendane kwanza. Kamjibu, mimi sina shida, ni wewe uliamua kumdharau na kumsahau. Nikamchukua nikamfanya mwanaume tena, nikang'ang'ana na yeye hadi heshima zake nikarejesha. Nilitumia pesa yangu mingi kurejesha heshima zake na kufanya hiyo kanisa unayoitwa pasta saizi irudi. So tafadhali, kabla unitext, fikiria pia ni baba ya watoto wangu pia. Tafakari hayo. Nasikia
Baba ya watoto wangu pia.
pia
Hao watoto ni wake wa pasta.
Hiyo message ni ya pastor.
si ni yako, si ni wewe uliachana na hizi ni za last year February.
Ni yako.
Sasa unazijua ama kama unazisahau, si unazijua.
Baba Wiki.
Ah, hapana, haiwezekani.
Hadi unaulizwa kama kuna nguo uliacha huko, unasema hiyo wiki
Nguo
Sasa baba
haukukua.
nguo zile na kununulia, unaenda unaacha kwa pasta.
Wiki. Hii hapana.
Nani amesema hivyo?
Hii message mjasoma vizuri. Kijana wangu wewe umesoma vizuri.
5th May, kila kitu ni vizuri. Hata hii 5th May this year hiyo ukiblock. Hata kama ni madharau, mbona uache nguo yako huku shwari? Ukasema nguo gani Masi? Mimi hii wiki sijakuwa huko. So wiki gani ulikuwa huko?
Wiki gani ulikuwa?
Mimi sijakuwa mahali.
Siku ile mulisema mnaenda Mombasa ndio ulikuwa?
Baba Wiki, si ni ile siku ulinishindikisha nikakwambia tunaenda Mombasa tumefunga wiki mzima.
Sasa alikuwa anakusindikiza kwa pasta
Na unajua kila kitu wewe ndio ulinipea. Mimi nilienda huku kufanya nini?
So hizi messages.
Hebu nione hii message. Sijui nani ametuma.
Mama Wiki, hebu nyamaza kwanza, nyamaza.
Hizi si zangu Baba Wiki kusema tu.
Nyamaza kwanza.
Hizi si zangu. Kijana, hii message umesoma vizuri na ukaona.
Mimi nafanya bidii ya kutafuta pesa.
Hapana kijana. Hapana kijana.
Mama Wiki, hii hapana. Ile samba, sikiza, ile samba si tulikodesa na wewe huko Mweni?
Si hata wewe ni mwalimu isome tu.
Eh, Baba Wiki.
Ikatoa nini ngapi? Mfuko ngapi ya mchere?
20.
Wewe ulipeleka kwa kanisa ngapi?
Mimi uliniambia watoto hawa kwa wakuli mchele. Nikakwambia basi wacha tusaidie hii kanisa yetu.
Watoto wangu wakuli mchele. Ulijua hiyo samba
Kijana yangu, unaona hiyo church yetu iko na shule ya Children's Home. Sasa mimi nikaona hiyo mchele baadaye yalibikia kwa nyumba Baba Wiki, wacha nipeleke Children's Home. Na nikakwambia na ukaniambia.
inaharibika. Si nilikueleza tuuze hii mchele tena tuchukue wale wafanyakazi tulipe huko kwa mchele. Sasa mimi ile nilikodesa, ulijua nilichukua loan. Loan imesimama, samba nimenyang'anywa. Mama Wiki, shida ni nini?
Sina shida Baba Wiki.
Nilinunua viti ngapi hapa ya kukodesa?
Silikuwa mingi.
Umepeleka wapi?
Tulijenga kanisa na huko. Na nilikuambia nikakwambia tutoe tai.
Church kila siku church, church.
Ukaniambia tubebe hizi viti, ukaniambia una pesa saa hiyo. Nikwambia hizi viti nikibeba Baba Wiki si ndio utapeleka huko?
Saa ile si unajua sikuwa na pesa.
Ukakataa. Mimi nikasema wacha nibebe tu.
Kwa sababu pesa yote inaenda kwa kanisa.
Wacha nibebe tu ikasaidia kanisa. Nikajua nitakuja kuongea na wewe Baba Wiki.
Mbona inaenda kwa kanisa hivyo?
Sasa ni vile huko na pesa nikasema mimi nitoe.
Na hii ni kanisa gani inanimaliza?
Ikumalizi Baba Wiki, tutaomba tu. Imagine pasta wetu Baba Wiki, pasta wetu ni
Tunaomba mpaka siku gani? Hebu angalia hii nguo nimepatiwa na mtoto wa dada yangu kwa sababu ya birthday. Na wewe Wiki anakuletea manguo hapo hivi kwa birthday yako. Wewe unakaa kama queen kwa hii boma.
na Baba Wiki. Niliita watoto tukaenda kanisani, tunaombewa na pasta na hata
Sister yako si yako na watoto hapa?
Wawili.
Na wasomesa. Kwangu kuna mtoto nasomesa pande hii
Brother yangu ako huku kwetu.
na kwetu iko.
Hapana.
Kwa nini nguvu yangu yote napeleka kwenyu, alafu unanidharau hapa hivi?
Sijakudharau Baba Wiki.
Hiyo pasta ilifikaje? Hao watoto mmoja wao ni ya pasta.
Hapana, hapana, hapana. Watoto wote ni wako. Huoni mnafanana? Kuna mtoto amfanani hapo kweli Baba Wiki?
Na kueleza ile nguvu yangu, gari yangu iko pale hivi imelala kwa garage. Wewe unajua ile gari ulikuwa nakubeba nayo. Si unajua?
Ile tuliendanga nayo.
Kwa shilingi 7,000 hivi tu inanisaidia. Sina pesa kwa mfuko kwa sababu ya kanisa.
Baba Wiki, mambo itakuja kuwa mzuri. Nini bwana wangu? Na unajua nakupenda.
Kwa nini kanisa inanimaliza?
Nakuheshimu.
Ile plot tulitoa foundation chini mpaka saa hii miaka 10.
Hiyo kitu nitaongea na pasta wetu. Lakini Baba Wiki, si turudi kanisani.
Yeye ataleta pesa.
Si urudi kanisani kama watoto wako.
Mimi naweza rudi kanisa, hiyo kanisa inanifilisika.
Twende kanisani, uombewe na pasta, tufunge na tukeshe.
Mimi nimesema hiyo kanisa sirudi na sirudi.
Uone vitu zote zikirudi sawa. Baba Wiki, turudi kanisani. Si unaona watoto wako vile saa hii wamebarikiwa. Na ni hali ya kanisa tu, tunaomba, tunatoa vitu.
Wanabarikiwa pesa yote kwako. Mimi wananipatianga.
Mchele kama hiyo tunapeleka huko, nini viti tunapeleka huko.
Unakumbuka huyu huyo msichana yetu mmoja huyu.
Mungu anatubariki tu.
Unajua alicomplain siku ile ati mbona mimi simuombe pesa na wewe ndio unaomba pesa kila wakati?
Eh?
Mbona unaomba pesa kila wakati?
Jennifer ama mgani?
Si ni Jennifer? Si alinieleza dadi, mama kila saa anaomba pesa na mimi sijamuomba.
Labda ni ile siku nilimwambia niongezee pesa ya kununua chakula kwa pasta. Hawakuwa na kitu.
Sasa wewe kazi yako kuulisha pasta, kwako inavurugwa. Sasa wewe na mali iko wapi hapo?
Rudi kanisani Baba Wiki.
Mimi sirudi kanisa na sirudi na sirudi na sirudi, na nimesema
Turudi kanisani. Ukataa kurudi kwa kanisa hizi vitu, rudi kwa kanisa hizi vitu zote zote mpaka bro, tutaona umemaliza kujenga.
sitarudi kwa kanisa.
Tuende tu, unaona?
Wacha huyo aombe, mimi nimeenda.
Na.